Uislamu ama walikuja na dini ya Uislamu. Alafu upande wa pili utatumia dakika 25 hizo hizo kwa ajili ya kupresenti mada, yani maana yake kuipokea mada. Alafu kutakuwa na dakika 10 kwa upande wetu na upande wa wenzetu wanaopokea mada. Baada hapo mada ya pili itakwenda tena hewani iliyochaguliwa na ndugu zetu ambao kwamba ni Wakristo. Wachungaji na wainjilisti wamechagua mada inasema, je, katika Uislamu kuna Adamu wa mwisho? Ndio mada hiyo. Wana maana gani? Tutajua hapo baadaye. Baada ya kupresenti wao dakika 25 tutampa mwalimu mchungaji ama mwinjilisti upande wa pili apresenti mada hiyo. Na upande wetu pia kutakuwa na dakika 25 za kuweza kupokea mada hiyo, na baadaye tena kutakuwa na dakika 10 10. Lakini kabla tujakwenda kwenye mada husika, kwa kuwa tumetoka nje ya muda, muda umekwenda sana, muda huu tunakwenda kulifungua jambo kwa dua. Na dua yetu tunaomba dua kwa sababu mbili. Kwanza kujiombea sisi wenyewe miongoni mwetu tuliofika hapa, Mwenyezi Mungu atufungulie majambo yetu. Mwenyezi Mungu atuondoshee mashakili mbalimbali tulionayo. Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki tulizo nazo. Mungu atupe afya. Na kuiombea nchi yetu, kwa maana kuiombea dua nchi yetu amani yake iendelee. Tunafanya hivi kwa sababu wenzetu wasiokuwa wa Tanzania tumejifunza kupitia wao. Tunao ndugu zetu hapa wametoka Kongo, wanasema kule kwao wao wamehamisha familia, wengine wamezipeleka nchi nyingine. Kwa hivyo sisi kama Watanzania nchi yetu huwa hatupendi iwe katika hali ya kama hiyo. Kwa hivyo inshallah, bila kuchelewa, muda huu tunakwenda kufanya dua, tunakwenda kufungua shughuli hii kwa fata na dua. Baada ya hapo insha Allah taala tutakwenda kuwapa nafasi wenzetu pia upande wa pili wafanye maombi. Baada ya maombi inshallah shughuli yetu itakuwa imefunguliwa rasmi.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'us samawati wal ardi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa atubu ilayna innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. La ilaha illa Allah, astaghfirullah wal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'u minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya wal-ma'afata ad-da'ima fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Allahumma aqidna qibatana fi umurina kulliha. Allahumma ajizna wa raghina fi dunya wal akhirah. Allahumma asrif anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Wa ya ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma hafidhina dhalatin fi dunya wal akhirah. Allahumma hafidhina min kulli fitnatin fi dunya wal akhirah. Allahumma hafidhina min kulli sa'atin wan nar. Wa adkhilna الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadhara imekwishafunguliwa kwa fata na dua kutoka kwa mzee wetu, kutoka kwa shekhe wetu, kutoka pale Msasani, Shekhe Abdulatifu kutoka Markaz. Yeye amefanya dua kubwa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kutuombea sisi wenyewe, na sehemu ya pili kuiombea dua nchi yetu, Mungu aizidishe amani. Mwenyezi Mungu atukubalie, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Baada ya ufunguzi wa dua hiyo, napeleka maiki upande wa pili kwa ndugu zetu katika Adam, kwa maana ya Wakristo, na wenyewe wafanye maombi yao. Baada ya hapo, inshallah taratibu nyingine zitaendelea.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kuwepo siku ya leo katika eneo hili la Mburahati ili kuweza kujadiliana habari za Mungu. Na tuko na Wakristo, tuko na Waislamu hapa. Na sisi kama Wakristo tunataka kuiambia Tanzania na dunia, Wakristo na Waislamu sio maadui hata kidogo. Sisi ni ndugu kabisa, na ndio maana tuko hapa kuweza kujadiliana, na tunachokitafuta hapa ni kuweza kujua ni upande gani ulio sahihi, ili aidha Wakristo wakiona Waislamu wako sahihi waende kwenye Uislamu, na Waislamu wakiona kwamba Ukristo ndio uko sahihi watoke katika Uislamu waende katika Ukristo. Lakini kwa faida ya wale watu, kwa sababu tuko live hapa katika TV mbalimbali za online, tuko katika TV ya Baina TV, tuko katika TV ya Ndugu Mophat TV, tuko live katika Holiness TV Tanzania na TV nyingine na TV nyinginezo, TV Imani, tuko live hapa kupitia TV Imani. Kwa hiyo kwa faida ya wale ambao wanatufuatilia, Masjidi Mtoro tuko hapa, wako hapa live, kwa hiyo tunaonekana huko kote. Kwa wale ambao wanatufuatilia wanaofahamu lugha ya Kiswahili, tunawakaribisha sana. For those who are not understanding concerned about Swahili, you're most welcome here. We are Christians and Muslims, and each and every person all over the world, from Iraq, from United States of America, from South Africa, and various places in the world, you're most welcome. We are live and we have here a Saturday conference. We have debate here. Each and every person, you are allowed to follow us, to watch us, so that you may understand exactly the thing which we are dealing here. If you're Muslim, wherever you are, you must follow Christianity if you saw that it is very right. Also, if you are Christian and you want to follow Islamic religion, if you see it is very right, also you must follow it. I think I've already made each and every person to understand Swahili and English, so you're most welcome indeed. Baada ya kuzungumza hayo, kwa wale ambao hawafahamu lugha ya Kiswahili, sasa ninafahamu hata kama watakuwa waelewa, wataelewa kile ambacho tunaendelea nacho. Kwa faida ya muda, tuna ndugu yetu hapa mwinjilisti Daniel Mwankemwa, na tunaye vile vile mchungaji Ali Shikawe. Huyu ni Muislamu wa zamani, lakini sasa ameokoka, ni mchungaji. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Kwa faida ya muda, naomba sasa tumuombe Mungu ili kufungua mdahalo wetu. Tumuombe Mungu sasa. Mungu mwema, asante, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kuweza kujadiliana. Neno lako linazungumza katika Petro wa kwanza 3:15 kwamba tuwe tayari kumjibu kila mtu katika yale ambayo tunaulizwa. Na zaidi sana ndugu zetu waliambiwa kwamba watuulize sisi Wakristo, kwa sababu ndipo mahali ambapo wanaweza kupata majibu kwetu kwa mujibu 10:93, na zaidi sana tuko tayari kuweza kuyajibu majibu yote, kuweza kupeleka ujumbe ili kila mmoja wetu aweze kufahamu. Asante kwa sababu uko tayari kutusaidia kuwasaidia ndugu hawa ili siku moja tukakutane katika ufalme wa mbinguni. Asante Mungu kwa sababu Uko tayari kufanya jambo katikati yetu kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai, wote tuseme amen. Amen. Karibu sana.
Now, thank you very much. The first of all, I should like to explain you about the verses of Allah Tabaraka wa Ta'ala and the hadith of our Prophet Muhammad, peace be upon him. Kwanza tunawashukuru ndugu zetu kwa ufunguzi huo, lakini kubwa zaidi sisi kama Waislamu tunataka kufikisha ujumbe wa Mungu na ujumbe wa manabii na ujumbe wa Bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya ufunguzi huo wa dua, kinachofuata ni utambulisho kwa upande wetu. Kwao tayari, kwa upande wetu tayari tunaye mhadhiri kutoka Kongo DRC, anaitwa KCD kwa jina maarufu KCD. Huyu ndio mhadhiri mkubwa katika nchi ya Kongo na ndio mhadhiri mkuu katika nchi ya Kongo. Allah amejalia na wiki karibu ya pili ya tatu yuko hapa kwa ajili ya debate hii, na yeye ndiye tutakayempa jukumu kuwa mtu wa kwanza kabisa kupresent mada kwa upande wetu Waislamu. Lakini pia tunaye mzee wetu Abdulatifu Sheikh kutoka Markaz, amewakilisha mashehe wote kutoka Markaz. Hawa ni matabilighi, kazi yao kufikisha ujumbe wa Allah nchi nzima. Tuko nao hapa, tumeshirikiana nao kwa ajili ya kumtangaza Allah, kwa ajili ya kumtangaza Mtume, kwa ajili ya kuutangaza Uislamu kwa ujumla. Tuko nao hapa. Lakini pia tunaye mwalimu mwamba kabisa, mwiba kwa upande ambao wenzetu wanaona kama vile kwa hoja zake ni mwiba, kijana mdogo sana, lakini hoja zake ni kubwa, na tayari namuona amekwisha ingia katika ukumbi huu. Sheikh Shafi Shomari Pango tayari tunaye katika ukumbi huu. Lakini pia tunaye mwalimu Ustadhi Ibrahim Bakos, naye pia tayari amekwisha ingia katika ukumbi huu. Tunaye Ustadh Abdulaziz Madenge aka mzee wa Kunja Ngumi, naye tayari amekwisha ingia katika ukumbi huu. Lakini pia tunaye Ustadhi Dunia Ruambo, yeye ni katika wasomaji mashuhuri, ni katika wasomaji nguli kabisa wa muda mrefu, naye pia tayari amekwisha ingia katika ukumbi huu. Tunaye Ustadhi Mustafa Simba, pia katika wasomaji mahiri kabisa, naye tayari amekwisha ingia katika ukumbi huu. Tunaye mwamba kabisa, kidume cha Allah, Abibu Othman Mazinge, sio muda mrefu na yeye ataingia katika ukumbi huu. Kwa hivyo huu ni utambulisho kwa wale ambao tayari wamekwisha fika, lakini wale watakaokuja mmoja baada ya mwingine na wenyewe pia tutawatambulisha. Kwa kuwa tuko nje ya muda, moja kwa moja hivi sasa namleta kwenu mwalimu upande wetu wa Islam kwa dakika 25 aweze kupresent mada yenye kichwa cha habari, manabii wote walikuja na dini moja tu ya Uislamu. Sasa ilikuwaje? Tuwe makini kumsikiliza, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia faida kubwa ikapatikana. Lakini kwanza tupige takbira tatu wakati mwalimu namleta huku tukimtukuza Mungu. Takbir ya pili, takbir ya tatu, takbir. Sheikh Kesede falyatafadhal mashkura, Hujjatul Islam, tufikishie kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Waislamu, takbir!
Sasa jamani, Mikono yenyewe itachoka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alayhi wasallam. Au nom d'Allah, le très miséricordieux, le tout miséricordieux, louange à Allah, Seigneur de l'univers. La paix et la bénédiction d'Allah soient avec le grand prophète, Seigneur des prophètes, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwanza akatujalia katika siku ya leo kukusanyika kwenye ukumbi huu ili tuweze kumtangaza Bwana wa Yesu, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma. Uwezo ukapata radhi ya Allah bila kumfuata Muhammad. Uwezo ukawa kiumbe sahihi wa Mungu mwenye Mungu anapenda bila kumfuata Muhammad. Na haijawahi kutokea tangu dunia inaanza mpaka ishi muhadhiri yeyote kidume anayejiamini kwa hoja na elimu kuthibitisha kama kuna Muhammad, kuna mtume ambaye yuko juu ya Mtume Muhammad. Hayupo, hajatokea, hajawahi kutokea na hawezi kutokea. Tuseme insha Allah. Na hajawahi kutokea muhadhiri yeyote duniani ambaye kathibitisha kwa elimu kwamba kuna dini nyingine sahihi kinyume na Uislamu. Hakuna. Naanza kusema hivi kwa sababu najiamini na ninajua hakuna Mkristo katika waliokuwa hapa atathibitisha kinagaubaga kwamba kuna dini iliyo sahihi mbele ya Mungu kinyume na Uislamu. Hakuna. Mnavyoviona kwenye mitandao ni mbwembwe za wahubiri wa Kikristo, lakini elimu hawana, hoja hawana. Nasema na nawaona wako pale Wakristo. Nasema kwa sababu naamini elimu hiyo hawana. Na ninamshukuru kuona leo nimebahatika kufika kwenye hii sehemu yetu. Kwetu tunasema sale, huku mnasema ukumbi. Na sintopendelea mdahalo kama huu uishie leo tu, uendelee. Ni kwa kuwa mimi sina uwezo, lakini wallahi uwezo mimi ningelikuwa nao, ningelikuwa nafanya midahalo siku zote, maanake baada tu ya wiki moja mbili tunapiga midahalo, kwa sababu ndugu zetu ni waongo. Wanachokiongea kwenye ndimi zao, kwenye vitabu, waongo. Hakuna dini sahihi kinyume na Uislamu duniani, hakuna. Basi sala na salama zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa jumla watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad hadi kufa kwao. Allahumma amin. Nazidi kuwapa pongezi waandalizi na kuombea nchi hii amani na usalama, kwa sababu katika siku kadhaa zinazokuja uchaguzi unaingia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidishe amani katika nchi ya Tanzania, na viongozi wa nchi hii Mungu awape hekima ya kuongoza nchi, na nchi hii iendelee wala isirudi nyuma kwa amani yake na utaratibu wake. Watu wafanye uchaguzi kwa amani na salama, na Mungu alete sababu ya uchaguzi wetu utoke vizuri na salama bila bughudha yoyote. Allahumma amin. Mada ya leo ni kwamba hakuna nabii tangu Adam mpaka kufika Bwana Yesu, baada ya Bwana Yesu mpaka kufika Bwana Mtume Muhammad aliyekuja na dini kinyume na Uislamu. Hakuna kitu kama hicho. Kama dini hiyo ipo kinyume na Uislamu, Ya nabii amekuja na hiyo, basi tutataka ushahidi hapa, na nina uhakika hakuna yeyote ushahidi anaweza kutoa, na watakaotusikia bila hawa ndugu zetu kwenye mitandao, basi ajitokeze mtu aseme, Bwana Kesede, nataka nitoe uthibitisho kwamba kuna dini nyingine kinyume na Uislamu kwa mujibu wa vitabu, iwe Biblia iwe Qur'an. Kitu kama hicho hakuna na hakitatokea. Unaposikia mtu kusema ameritadi, ameacha Uislamu, huyo hakuritadi kwa maana kwamba Uislamu ni dini chafu, Uislamu unafundisha vibaya. Karitadi kwa mambo mawili, labda akapewa pesa au labda akamfuata mwanamke, kwisha. Zaidi ya hiyo hakuna kuritadi. Sasa hiyo mada ndio nataka nianze kwa dakika 25 nimalize, tumwachie mtu mwingine aje hapa athibitishe kama kuna dini nyingine manabii walikuja nayo kinyume na Uislamu. Hatutaki mbwembwe, tunataka elimu kwenye vitabu.